Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, wengi wanajiuliza ni kwamba ni nani wa kulaumiwa kuhusiana na kupitishwa ama kuweza kupitishwa kwa mswada wa kifedha siku ya jana kuhusiana na wabunge wa Azimio la Umoja. Naam, andamana nami hadi tamati nikupatie ukweli wa mambo kuhusiana na yule ambaye ni msaliti ambaye alisaliti muungano wa Azimio la Umoja na akaweza kumsaliti kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na kuweza kusababisha wabunge wa Azimio la Umoja kuweza kushindwa kwenye bunge siku ya jana, wakati ambapo kura zilikuwa zinapigwa na ambapo zilikuwa zinapigwa siku hiyo ambapo ilikuwa ni siku ya Jumatano. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Opiyo Wandayi ndiye kiongozi wa wachache kwenye bunge la kitaifa na anafaa kulaumiwa. Kwa nini? Na mtazamaji, kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Opiyo Wandayi yeye ni kiongozi wa wachache, na wakati ambapo alikuwa anajua vizuri kwamba ule mswada ulikuwa umewasilisha bungeni, yeye hakuweza kuwafahamisha wabunge wengine wa Azimio la Umoja kwamba mswada huo ulikuwa umewasilishwa bungeni na basi wabunge wa Azimio la Umoja waweze kufika kwenye bunge la kitaifa. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba huenda Opiyo Wandayi alikuwa amelipwa pesa siku hiyo ya kupiga kura kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023 2024. Na taarifa za kuaminika zinasema kwamba unaweza tofautisha baina ya Opiyo Wandayi na yule ambaye ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ambapo Kimani Ichung'wah alipopata taarifa kwamba ule mswada umeweza kuwasilishwa kwenye bunge, aliwafahamisha wale ambao ni wabunge wa Kenya Kwanza, na wote wakafika kwenye bunge la kitaifa kuhakikisha kwamba wanapiga kura ya kuweza kupitisha mswada wa kifedha. Lakini kwa upande wake Opiyo Wandayi hakuweza kuwafahamisha wabunge wa Azimio la Umoja kwamba mswada umeweza kuwasilishwa kwenye bunge ili waweze kufika bungeni na kuweza kupinga mswada huo. Na hii ni ishara kwamba Opiyo Wandayi huenda alimsaliti kinara wa Azimio la Umoja, na kuna uwezekano mkubwa kwamba wabunge wa Azimio la Umoja ambao walisusia kuweza kuhudhuria ule mkutano ama kuweza kupiga kura huenda walilipwa na serikali ya Kenya Kwanza. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Taarifa pia zinaeleza kwamba Opiyo Wandayi na wabunge wengine wa Azimio la Umoja huenda waliweza kupokezwa pesa ambazo ziliweza kufanya baadhi yao wakakosa kufika kwenye bunge la kitaifa kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023. Na pia taarifa zinaeleza kwamba huyo Opiyo Wandayi huenda amemsaliti Raila Amolo Odinga, kwani inasemekana kwamba wakati ambapo Babu Owino alikuwa na kesi ambayo ilikuwa inamwandama kwenye mahakama ya kule Milimani, alimwambia Opiyo Wandayi kwamba hatakuwa maeneo, na hiyo ilifanya kwamba Opiyo Wandayi hakuweza kulizungumzia swala hilo, na moja kwa moja Opiyo Wandayi.